Ukipita kila kona Instagram na kila chocho ya mtandao wa Instagram, picha inayo trend ni ya msanii wa Bongo Flava anaitwa Juma Jux, na hii ni mara baada ya exclusive trending story kuhusiana na ile exclusive aliyoitoa ex wake, mpenzi wake wa zamani anayefahamika kama Vanessa Mdee. Ule ujauzito tunaona kama vile unamuhusu sana Jux. Maneno yamekuwa mengi sana, watu wakiweza kumponda kwa namna moja ama nyingine, huyu akimposti hivi, akimposti hivi, lakini nilitamani kufahamu kitaa kinasemaje kuhusiana na hilo, and that's why tuko mtaani pia kupiga story na wana kujua wenyewe wamechukuliaje hili, lakini wapo wanaomsupport, wapo wanaokosoa. Kwani Jux amefeli wapi? Tuko mtaani na hapa tuko na mmoja kati ya watu na ushawishi kidogo mtandaoni, na huyu wengine anamuita comedian, lakini anasemaga yeye sio mchekeshaji. Tusikie maoni yake pia. Ladies and gentlemen, here we got Hakika Ruben. What's good?
Fair fair.
Mzuka?
Ni amani.
Fair play.
Fair play.
E bana, hakika leo tumekuta umepoa sehemu fulani kali sana, ndo maisha yako haya au fresh ndo kitaani?
Ni sehemu ya kawaida tuna hapa, ni sehemu pia ambapo huwa nafanyia pia kazi.
Kazi gani?
Kazi za kwenye nani hii, kwenye hotel. Hii ni hotel, kwa muda mwingi huwa nakuwa hapa. Kwa kuna muda nafanya kazi kama bar maid, yani yule na bar maid kama mhudumu, yeah.
Unahudumia kabisa yani fresh?
So utahudumia kwa ugomvi, unahudumia fresh tu kawaida. Who spoke that?
Changamoto gani unaweza kukutana nazo wahudumu wa kiume katika baa ama hotels kama hizi?
Changamoto ninayoipata kwa saizi venye nimekuwa mtu famous, mtu unamhudumia anakukata jicho, baadaye anakuuliza wewe ndo fulani, kama anakufananisha, baadaye ukisema ndo mimi, basi unaanza kupigwa picha nini, alafu baadaye sasa unashindwa kuhudumia wateja wengine. So hiyo ndio changamoto hapo.
Kama tamthilia ile ya of course ambayo inaendelea kwenye sinema zetu, by the way, naiangalia ya Hans, eh? Bwana Idris Sultan na pia anaipitia sana hiyo alivyocheza mule ndani. So usumbufu unakuwepo. Sasa unakuwa nini, wanawake au wanaume?
Kwenye upande wa mafans huwa inakuwa tu ni wote. Hasa hasa mi walio wengi ni wanawake. Mi unajua niko sexy sana. Niko sexy. I won't lie, I won't lie. Mi niko very romantic. That's why nina mashabiki wengi wa dada. They love me so much kwa sababu mi niko, yani ni mtu anavyo date na mimi anapata profit kwanza, anakuwa muda wote yuko happy. Mi si take vitu serious. So na watu wengi wanapenda kudate, yani wawe na ka simple love kanako kufanya ufeel high, high on the clouds. Yeah, vitu kama hivyo.
Sema watu ambao mna ucheshi ucheshi mnasifika sana kuiba wanawake za watu kutokana na ule ucheshi wenu na vitu kama hivyo. So wanawake wana fall in love sana kwenu. Hii inatokea na ni ukweli kiasi gani?
Sasa unafikiri utamkuta mwanamke wa kwako peke yako? Kwa vyovyote ni lazima umtoe mtu unaingia. Kwa ratio tuliofikia saizi hakuna mtu ambaye utamkuta wa yuko tu amezagazaga. Kwa vyovyote ni lazima upambane, unamtoa mtu unaingia.
Yeah.
Basi. Na wewe ukizembea wanakutoa tena.
Sawa sawa. E bana, kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram, wewe ni mmoja kati ya watu waliopost. Before tujaenda kule tukaenda kuzungumzia yote yale, pia umepokeaje ujauzito wa dada yetu Vanessa?
Mimi nimepokea ujauzito tena. Who spoke that? Mi nitapokeaje ujauzito? Mi niko safe. Mi na mtu wangu hatujabajetia saizi kupata nani mtoto. Kwa huko habari ya ujauzito wa Vanessa tunashukuru Mungu, ni juhudi za kitandani. Manake mpaka kufikia pale tunajua Rotimi yuko vizuri. Yuko vizuri. Hatuwezi tukasema uko vizuri kitandani kwenye ndoa yako mpaka tuone matokeo. Kwa matokeo kama hayo, we appreciate. Kwa sisi kama Watanzania tumezaa na Rotimi sasa. Manake Tanzania nzima tuna ujauzito. Tanzania nzima tuna ujauzito na tumeenjoy. Tumeenjoy sana.
Sawa sawa. Inaweza ikawa ni moja kati ya taarifa kubwa. Tuite hivyo.
Hapana, ni taarifa ya kawaida tu kwa sababu yeye sio wa kwanza. Mbona Lulu naye alikuwa mjamzito? Ni taarifa za kawaida kubwa kwa ambao hawajawahi kufanya nini? Kuzaa. Si kwa ambao sisi tumezoea kuzaa ndo mishe zetu. Ni taarifa ya kawaida tu. Ni taarifa ya kawaida sana. Kawaida sana.
So Vanessa lakini kawakilisha taifa, au sio?
Yaani utofauti wa hiyo taarifa, hao wengine kina Lulu kina nani walizaa na watu wa Tanzania. Lakini sasa hizi tumepata neema, tumezaa na mtu wa nje ya nchi, tena star. Tena test nzuri. So ndio hivyo, si tulishindwa of course. Mtu wetu wa Tanzania tuliyemtuma atuwakilishe alifail. Basi tukawapa wenzetu wajaribu, wamefanikiwa basi. Let's appreciate. Mtu anavyofanya vizuri, appreciate. Ex wako ameenda huko, ameenda kuwa na maisha mazuri, appreciate kazi anayoifanya mwenzio ambayo wewe uliishindwa.
Sasa.
Ujauzito ni wa Vanessa. Why anapostiwa sana Jux? Ni kitu sahihi watu kuanza kumbeza, kumposti, kuibua, kufukua makaburi ya interviews za zamani na vitu kama hizo? Tuongee kama wanaume, boys talk.
Ha. Makaburi kwamba Jux alikuwa kaburini? Hamna. Wao wanavyohisi, unajua mkiachana mwanamke ndo huwa analalamika sana kwamba ameonewa. Lakini mambo ya mahusiano bwana, huwezi jua ndani. Unaweza ukashangaa Vanessa kumbe ndo alikuwa mkorofi. Lakini tunachoshukuru ni kwamba yeye Vanessa ameonyesha kuwa Jux ndo alikuwa mkorofi wakati anaondoka kwa Jux. Kwa maana hiyo ndo maana Jux saizi inaonekana ni sample of X. Yaani saizi ukishaona tu umeanza kuchiti kwenye mahusiano, mtu anakwambia yatakukuta ya Jux. Kwa hiyo amekuwa ni mtu wa mfano, na usiombe ukawa mfano. Na hapa tumemuona Mungu akishughulika na Vanessa, amemuinua V ili kumwaibisha Jux. Na yote yametendeka kwa uzuri ili Jux ajifunze na awe mfano kwa wengine.
Hapo tumeingia kimaandiko kabisa sasa.
Kabisa. Tumeingia kwa kimaandiko kwa kweli, na Mungu ulipa kwa wakati kwa kweli. Tunashukuru Mungu. Yeah. Na kwa kweli tunamuonea huruma pia Jux. Kwa kweli anapita wakati mgumu. Ndio maana mimi huwa sidate na watu mastaa. Kabisa. Kuna mastaa wengi tu wananitaka, I don't like them. Kwa sababu siku mkiachana, yani social hutatamani kuingia Instagram, Facebook, kote unakutana na picha zake huko. So what? That's why unaamua tu unachukua mtu ambaye amejifia kimaisha huko, unazoa huyo basi.
Wanasema ni ngumu sana bana mtu kumwombea mema ex wake. Tunashuhudia Jux ametunga mpaka nyimbo eh? Ameweka pale cover ya mama mjamzito eti anamtakia heri. Kuna ukweli kweli, kuna ukweli katikati hapa mtu kumtakia heri ex wake?
Hakuna ukweli. Hiyo ni pretending tu. Yaani ule ni wimbo na kuna uhalisia wa yeye mwenyewe. Jux hayuko kwenye hali nzuri saizi. Angekuwa yuko kwenye hali nzuri, hata wimbo asingeutoa. Angenyamaza kimya tu. Kupuuza. Lakini hali aliyopo saizi, kwanza Jux ana uhitaji wa mtoto sana. Jux ana uhitaji na mtoto tokea muda, alishawahi kusema hata kwenye interview moja ana uhitaji wa nini? Wa mtoto. Sasa imetokea kwa ex wake. What do you feel? So sad. It's embarrassing. Kwa hiyo inaonekana like sijui Jux alikuwa anammezesha P2 mtoto wa watu. But finally basi mwenzie kapata mtoto, yeye yupo anazurura tu ananyanyua vyuma.
Kwa kiuhalisia ni kwamba haiwezekani kumwombea mema ex wako.
Hicho kitu hakipo. Hakipo, asije akatuchanganya kabisa na wimbo wake huo. Jux hamuombei mema. Yaani ikitokea saa hizi Vanessa amepata tatizo, tuwe wa kweli, moyo wa Jux tukiufungua hivi utakuwa unaimba haleluya. Na si hatuna shida. Ikitokea sasa tena Vanessa amepata tatizo, tunahamia tena kwa Jux. Oh, Jux bwana amekukumbuka, tunamtaka Mungu wa Jux. Basi si tumekaa kinafiki katika nchi zinazoongoza tuzo ya watu wanafiki ni Wabongo. Wabongo wanafiki. Wana mdomo, tena wana kamdomo sana Wabongo. Nimewaona toka muda mrefu sana.
Haya bana, jana niliona mastaa wengine wakaanza kutajwa bana, wanasema bana Rotimi watafutie dada zetu akina Lulu Diva na wenyewe kidogo wapate mtu ambaye anaweza kawajaza ujauzito. Ushawahi kukaa ukatamani star fulani hivi ambaye ameshakuchosha machoni kwako? Hana mtoto, mbwembwe nyingi, lakini unatamani huyu naye, natamani kuona kitumbo kinajaa.
Hamna, kupata mtoto unaweza ukapata tu, inategemea na unalala na nani sasa. Nani unampa mzigo na unampa mzigo for what? Kuna mtu unampa mzigo yeye mwenyewe hana uhitaji wa kuzaa na wewe. Swala la kupata mtoto huwa linategemeana watu wawili wanaofanya hilo nani, hiyo ngono, wanafanya ngono for what? Ni kweli huwa zinatokea mimba za ghafla, but ni kidogo, lakini asilimia kubwa pale unapotaka mtoto kwa mtu huwa inahitajika mawasiliano, mpokeaji na mtoa mimba. Ndio maana unakuta Vanessa na Jux ilikuwa shida pia, kwa sababu hawakuwa na mawasiliano mazuri, walikuwa wanagombana gombana sana sana. Vanessa hakuwa na furaha sana kwenye lile uhusiano, Jux ana mdomo. Kwa hiyo ndio maana Vanessa walikuwa wanagombana sana.
Wewe umeyajuaje?
Hey. Acha, acha. Mimi ninachojua mwanamke yeyote yule anaweza kunenepa. Akipendwa vizuri ananenepa. Kwa hiyo ukiona mtu yuko kwenye mahusiano afu anenepi, hilo uhusiano linampa shida kabisa.
So unaamini breakup ya Jux na Vanessa kipindi kile tatizo alikuwa ni Jux mwanetu?
Ndiyo, tatizo ilikuwa ni Jux mwenyewe.
Tatizo lilikuwa ni Jux.
Kipimo ni kutokunenepa, Vanessa.
Sio kunenepa. Unajua Vanessa kwanza kuna muda alikuwa anauchukia hadi mziki. Anaununia mziki, anahisi kama watu wote wanaoimba like ni Jux tu. Hivi wewe unaona kuna mwanaume mmoja akaimba you change man to you turn back man to sing. Si unaona? Maana yake huyo mtu kampenda mpaka amemturn back awe muimbaji, si ndio? Lakini unaweza ukampenda mtu mpaka akaacha na kuimba. Hebu just imagine leo atokee mwanamke ampende Diamond mpaka Diamond aseme jamani naacha na kuimba kabisa na like serious. Hivi unafikiri hiyo itakuwa love ya namna gani? Hiyo ndo mahaba ni uwe yenyewe. Kwa hiyo hicho kitu Jux kilimshinda. Kilimshinda Vanessa kwanza, hadi kuna muda alikuwa anaonekana kama mzee hivi kwa sababu penzi lilikuwa linamchosha. Penzi alikuwa na stamina, penzi alikuwa na vitamin. Na sio huyo tu, watu wengi wanaodate na wanyanyua vyuma wanalalamika sana. Wanyanyua vyuma hawako romantic. Hawako romantic kabisa. Muda wote yeye ananyanyua tu, saizi niko kwenye kilo 25 kwa 25 nianze 50. Hayuko romantic. Tofauti na watu kama sisi, muda wote tunawaza mapenzi, ngono, kwa ndo vitu ambavyo wadada wengi wanapenda. Muda ambao wenyewe mnaenda zoezi, mimi nampigia tu bae, tunaongea, tunaongea, mkirudi basi. Final. Ndio tunakonka. Ndio hivyo.
Neno moja kwa wanyanyua vyuma.
Hata siwezi kuongea nao. Siwezi kuongea nao saizi. Wakae tu pembeni, watuachie si nani. Wa professional lovers tushughulike. Ulishawahi kuona mtu mnyanyua vyuma ameachika afu analalamika? Anaga shida. Akiachika saizi yuko gym, hana habari. Hana habari. Lakini watu kama sisi tukiachika muda wote tuko status kuposti love is wicked, sijui nini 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 with those issues. Yeah. So that's why unaona
Sema Rotimi inaonekana kama mshindi sana, yani amekuwa role model sasa kwa wauni wengi, lakini pia wanawake wengi. Sasa kila mtu anatamani ampate sample ya Rotimi ambao anaona kama vile bongo bongo haipo.
mbona nipo sema tu mimi huwa siweki video zangu public, lakini mimi niko very romantic sana. Ni ile sample ya Rotimi afu zaidi. Rotimi unaona kuna vitu vingine bado kuna vitu anamiss. Anaenda live na mtu anamkiss kidogo, Yani ni hivyo, lakini mi kuna cha zaidi ya Rotimi ninacho. Sasa nikipata mtu wa kwenda naye kwenye hiyo season, you will shout hallelujah.
Tukupe Gigy Money.
Gagmane. Gagmane. Unaona tu kwanza tu mwanzoni tu namna ninavyolitamka very romantic. Mimi nikidate saizi na Gagmane. Hey, mtasikia mtu mwingine amesema anataka kuacha mziki huko. Kwanza atawasahau akina Moje, sijui atawasahau kabisa. Kabisa. Mimi mwenyewe naacha comedy, Gigy anaacha mziki, tunaingia kwenye serious love. Si tutakuwa ndo sample ya true love. Unaona akina Rayvanny walikuwa wanapostiana na yule mdada nani? Paula, wanajiita akina nani? Kaljen nani? Ehe, sisi na sisi tutakuwa sample. Watu wakipostiana huko andika Gigy na akina Ruben.